Yes, e bwana, ule wakati ambao tulikuwa tunausubiria, wakati ambao Harmonize atatoa majibu ya kile ambacho kimesikika na kutrend katika mitandao kuanzia siku ya jana, nadhani kinakuwa kimepatiwa majibu kwa baada ya Konde Boy mwenyewe Harmonize kutoka na kuja na kuamua ku address issue hiyo. Je, ame address vipi? Niko hapa kujuza hayo yote kupitia The Highlands Creation East Africa. Na mimi ni South Boy, na nikujuze tu wewe ambaye bado haujajiunga nasi kwa kusubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa na mwendelezo wa chochote kitakachoendelea kutokea katika The Highlands Creation, kwa sababu mastori yote tunayo hapa. So tukiendelea na story ya Harmonize ni kuhusiana na swala zima la Anjella kuvujisha ama kusikika akizungumza juu ya hali ya Konde Gang ilipo sasa hivi. Alisemea katika clip hiyo fupi ambayo alikuwa akizungumza na watu bila kujua kwamba anarekodiwa. Anjella alikuwa akisema mengi na hasa ni kuhusiana na swala zima la Ibraah kutaka kuondoka pale Konde Gang, ingawa alikuwa hajui ataondoka kwa staili ipi, lakini alikuwa akizungumza mambo ambayo kidogo ni negative kwa Konde Boy. Lakini Harmonize amekuja tofauti na kuamua ku address issue hiyo, ambapo wengi walitegemea kwamba labda angembrag, angemsema vibaya na vitu vingine kama hivyo, lakini ameweka picha yake katika Insta story yake na kusema ya kwamba make sure you go support her, au sio? Hakikisheni ya kwamba mnaendelea kumpa support na nobody is perfect. Aha, akimaanisha kwamba hakuna mtu aliye mkamilifu, kwa maana ya kwamba Anjella naye pia ni mwanadamu, so anaweza akakosea ama akapatia na kauli yake hiyo ambayo amekosea. Aha, isijajiwe sana kutokana na kwamba hakuna mtu ambaye mkamilifu, na Anjella pia ni mmojawapo, sio mkamilifu, so hana baya katika hilo. Lakini pia ameendelea kuandika akimwambia kwamba keep going my sister, I'm proud of you. Akamaliza na emoji ya kopa ya love, akimaanisha kwamba my sister, endelea kupambania kombe, na of course niko proud sana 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 na wewe, akimalizia na emoji ya love kumaanisha kwamba hakuna baya lolote ambalo linaendelea kati ya Konde Gang ama Konde Boy pamoja na Anjella, licha ya clip hiyo ambayo imevuja, ikisikika Anjella akizungumza mengi kuhusiana na swala zima la Konde Gang, akizungumzia ugumu wa maisha uliopo Konde Gang ambao Ibraah muda huu anaupitia, na kama ambavyo tunajua Ibraah bwana ni it's like kama ni mwaka hivi hajaachia ngoma mpya, kilipita hicho kipindi, lakini sasa hivi ana kama track mbili hivi kama sikosei. Lakini upande wa shows pia umekuwa mgumu, so that means kwamba kama msanii afanye kazi yake, that means kwamba hata ile circulation yake ya pesa na yenyewe pia inakuwa inapungua. So kwa fact hiyo ni kwamba tunaona kabisa kwamba Anjella alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba ugumu ambao anaopitia Ibraah sasa hivi huenda ukaja kumletea shida hapo baadaye, kutokana na kwamba na yeye pia anajiandaa kutoka katika Konde Gang Music Worldwide Label kwa sababu ya magumu ambayo anayapitia, na hiyo ni kwa mujibu wa Anjella. Lakini Harmonize amekuja ku clear the air out na kusema kwamba hakuna chochote kibaya ambacho kinaendelea kati yake yeye na Anjella, licha ya kuyasikia maneno haya, lakini pia hakujibu tuhuma kuhusiana na swala zima la Ibraah kutaka kujitoa Konde Gang. Lakini Ibraah kama ambavyo tumeona alibuka mtaani one time na akamwaga pesa nyingi sana kwa wana wa mtaa, lakini baada ya hapo akawa amejiondoa kuishia maeneo kama hayo. Je, nini maoni yako juu ya hichi ambacho kimeendelea? Anjella amesema vibaya, lakini Harmonize amekuja ku clear the air out na kuonyesha kwamba hakuna shida yoyote. Je, ni sahihi ama si sahihi? Drop comment yako hapo chini katika section ya comment, lakini pia usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare pale ambapo utaweza. Au sio, na wewe ambaye hujasubscribe, usome na mekundu ile subscribe ili tuendelee kwa pamoja, usipitwe na mastori. Kama umepitwa na mastori, tazama video nyingine katika channel hii. Thank you so much kwa.